Hii kauli ya huyu Albert Msando anayesema kwamba wanaharakati wa Ngorongoro wanachofanya ni unafiki, ni watu kulewa madaraka na kutokujua. Na nimesikitika na nimepokea kwa huzuni mkubwa, kwa sababu sikutarajia mtu mwenye levo ile ya taaluma ya sheria angeweza kuongea maneno ya ajabu kama ile. Ameongea vitu vingi vya ajabu sana ambayo binafsi yamenisikitisha sana, sikutegemea. Lakini nataka nimjibu kwamba tunachokifanya tunakipambania kesho yetu, kesho ya watoto wetu na kesho ya jamii yetu. Na maneno yake anayesema anatujua. Asidhani kwamba tunafanya hivi vitu kwa kujificha. Tunafanya tukiwa wazi kabisa na tukijua tunachokipambania.
Mimi ninaitwa Isaya Olepose Laiza, ni mwanaharakati ninayetetea haki ya kuishi kwenye ardhi yangu. Moja, mimi nataka nimwambie mkuu wa wilaya Handeni, wale waliohamishwa kwenda Msomera akawashughulikie wapate haki zao za msingi kuliko wafanye udalali wa kuwatoa wengine wakati wale waliotangulia hawajapata haki yao ya msingi. Pili ni kwamba awajibike kwa sababu yeye iko kwenye ofisi ya umma na sio ofisi yake binafsi, na ajue nafasi alionayo is not a permanent position, ni temporary position. Ataiacha anapotenda madhambi ya kurubuni watu na kwenda kuwakusanya kwenye nyumba moja na kuwatelekeza, ni dhambi ambayo hawezi kuondoa hata kwenye kizazi chake ya watoto wake. Kwa mimi nadhani aache kushughulika na watu wa Ngorongoro ambayo wao wamekataa kutoka, kwa sababu sisi hatujatoka Ngorongoro